Hatua nyingine, mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya Chama cha Wakulima AAFP Kunje Ngombale Mwiru amesema atabadilisha mfumo wa utoaji wa huduma za afya ikiwemo kufuta utaratibu wa bima za afya. Badala yake huduma hizo zitatolewa bure ili kuwasaidia wananchi wa hali ya chini kupata huduma hizo kwa urahisi.
Hivyo ndivyo alivyopokelewa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia tiketi ya Chama cha Wakulima Tanzania, na ametoa sera zake, ameweza kujinadi na kuzungumza na wananchi wa eneo hili,
Huduma bure. Mkinichagua tarehe 29, huduma ya afya ni bure. Haya mambo ya bima bima haya,
na amesema atawasaidia vijana katika kuongeza swala zima la ajira. Lakini eneo hili la Mkuranga ni eneo lenye viwanda. Amesema baadhi ya Watanzania wenzetu ambao wapo katika maeneo hayo ya viwanda wamekuwa hawawezi kuwatendea vizuri wenzao.
nitatengeneza viwanda vya kuchakata miogo Mkuranga hii. Muhogo una thamani kubwa duniani. Serikali ya AAFP itatengeneza kiwanda cha kuchakata miogo na kupandisha thamani miogo. Watu wanateseka ndani ya viwanda vile, watu hawalipwi kwa wakati ndani ya viwanda vile. Ni kwa sababu watumishi ambao wamepewa mamlaka si wazalendo, hawana huruma na Watanzania hawa.
Kuna mambo ya udhalilishaji ya watoto, kuna ambayo sisi yanatukera sana na kutuumiza katika kichwa chetu. Mwenyekiti wangu sana hupenda kulitumia hili neno na kusema watu hawa watapewa adhabu ya kutolewa nguvu za kiume ili watoto wetu wabaki kwa salama.
Sera zake ni mzuri tu, kama anataka kuboresha vizuri na mambo yanaenda vizuri, lakini tukileta sera za uongo watu watakuwa hawakuelewi sasa hivi, na vijana wengi wanataka changamoto, umeelewa? Wanataka mfumo tofauti, mfumo wa Nyerere na sasa hivi, sio kama uko mtu nitafanya hivi.
Nikiripoti kutoka hapa Mkuranga, mimi ni Mariam Songoro wa Azam News.